Kutokuwa na imani na katibu mkuu wa chama hicho Salum Mwalimu kwa madai kuwa amekuwa akijiamulia mambo. Kumbe kujiamulia mambo ni swala serious.
Mzee wa kuja. Na kumbe limeanzia muda.
Nikajua ni utani.
Kujiamulia.
Waraka huo uliotiwa saini na orodha ya wajumbe waliopiga kura ya kutokuwa na imani na Mwalimu umewasilishwa katika kikao cha kamati kuu ya chama hicho kinachoendelea, kilichofanyika jana na leo pia nadhani kinaendelea jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, vyombo vya habari mbalimbali vilivyonukuu vimemtafuta Mwalimu ambaye katika uchaguzi mkuu wa Oktoba alikuwa mgombea urais, hakupatikana kwa simu. Sisi tumempata nani?
Bwana, sisi tumempata Benson Kigaila. Benson Kigaila kwa mujibu naibu katibu mkuu wa chama hicho, kwa mujibu wa taarifa, miongoni mwa wale ambao wamepiga kura, yani sahihi yake imenaswa na hicho chombo ambacho kimepata taarifa za ndani kabisa.
Naibu katibu. Waliotia kura yao pale.
Sasa sisi tukaona hatuna hiana, tumtafute Benson Kigaila, naibu katibu mkuu wa chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA.
Tumuulize.
Vipi kuhusiana na hili sakata la Salum Mwalimu? Kweli ninyi kina Benson Kigaila na wenzako wote mmepiga kura kutokuwa na imani na katibu mkuu?
Huyu hapa.
Mbona picha zinazagaa mtandaoni kana kwamba watu mpaka wamepigana kwenye kikao?
Hakuna kitu kama hicho. Picha gani? Nitumie picha hiyo ya makonde yanarushwa.
Kwa hiyo hamna ukweli wote kwamba kwenye kikao cha chama cha CHAUMMA.
Hakuna makonde, hakuna makonde yaliyorushwa. Kuna hoja, hakuna makonde. Tunamaliza kikao leo, tutawajulisha waandishi wa habari, kwa sababu hilo swala haliwezi kuwa la kwetu la ndani. Ni swala ambalo umma itabidi ujue, lakini mpaka tumalize vikao. Lakini hakuna makonde yaliyorushwa, huo ndio ukweli.
Okay. Vipi kuhusiana na Salum Mwalimu? Kweli hatakwi? Yaani kama mnamfukuza.
Hakuna, tuko kwenye vikao, tuko kwenye vikao ya, tuko kwenye vikao,
Kwa hiyo kweli wanamfukuza lakini.
tuko kwenye vikao.
Yaani nyie mlotoka Chadema kama
Ukweli, sikiliza, ukweli au sio ukweli unabebwa na kikao. Kwa tuko kwenye vikao, hakuna neno la kusema kabla ya kikao. Hakuna mtabiri anayetabiria kikao jambo lolote lile. Ya,
Kwa hiyo nyie mlotoka Chadema mnaonekana kama mnataka kutimuliwa kweli kaka?
sikiliza kaka, sisi tuko kwenye vikao, tuko kwenye ninachosema, unajua ni vibaya kutoa tuhuma ambazo hazina ushahidi.
Ah, okay.
Na of course, nani, professional journalism inabidi ibenzi kwenye ukweli, fact zipatikane, unasema kitu ambacho ni cha ukweli.
Ndio.
Sasa ukispeculate alafu baadaye ukweli unakuwa tofauti, unaonekana watu wanaelewa wanaona kwamba wewe ni mtu wa ajabu sana.
Kweli.
Kwa hiyo hili swala bado tuko kwenye vikao, tumeanza kikao jana,
Ah, sawa. Kwa hiyo
kwamba kuna hoja imepelekwa, ni kweli hoja imepelekwa, hoja nani, kamati kuu haina uwezo wa kuamua
Kwa hiyo ina maana imepigwa kura sasa.
ya hakuna kura. Kamati kuu haiwezi kupiga kura kwa sababu haina kura.
Inasemekana kwamba kumepigwa kura labda kutokuwa na imani na kiongozi kama
Hakuna kura inayopigwa, inapigwa kura kwa kifungu kipi cha katiba? Sisi tuna katiba ambayo tunaifuata. Hakuna kura inayoweza kupigwa nani nje ya vifungu vya katiba. Kura gani inapigwa sasa? Yaani nani anayepiga kura na anapiga kutumia kifungu gani? Chama cha siasa brother, kinaendeshwa kwa katiba, vikao vinaendeshwa kwa katiba, na kama kura inapigwa, inapigwa kwa mujibu wa katiba ya chama au kanuni ya chama. Sasa hakuna katiba, hakuna kanuni ya chama, kura inapigwaje?
Kwa hizi taarifa ambazo ziko mitandaoni kwamba wewe ni miongoni mwa wale ambao mpiga kura kutokuwa na imani na Salum Mwalimu ni za uongo.
Sio kupiga kura, sio kupiga kura. Sekretariat ilipeleka kwenye kamati kuu na ni petition. Petition ni pingamizi, sio kura. Petition ni pingamizi la kutokuwa na imani na katibu mkuu. Hakuna iliyopigwa, ni hoja imepelekwa kwenye kamati kuu ili iende kwenye halmashauri kuu. Sasa ukifanya namna hiyo kweli, sasa sisi tunaanza kutangaza kwamba ameondolewa.
Hapana.
Ndio tunakuwa waongo kwa sababu hajaondolewa, kwamba kuna kura imepigwa.
Kwa hiyo hoja
Hakuna kura iliyopigwa kwa sababu hakuna kura iliyopigwa kwa sababu hakuna mwenye, hakuna kifungu cha katiba kinampa mtu yoyote uwezo wa kupiga kura, iwe sekretari au kamati kuu. Wenye uwezo huo ni halmashauri kuu.
Kwa hiyo ni kweli hamna imani na Salum Mwalimu.
Sasa ukisema ni kweli, maana yake nini? Unataka kusemaje?
Yaani nakuuliza wewe kwamba yani inaona
Yaani unataka upate nini kutoka kwangu? Mimi ninachosema, sikiliza, mimi sileti mapingamizi yangu kwa waandishi wa habari, sileti kwenye media house.
Na ndio sijaita press. Tumepeleka kwenye kamati kuu. Unataka mambo niyopeleka kwenye kamati kuu nianze kukuambia?
Basi sawa.
Ni sawa hiyo kweli? Kabla hata kikao hakijaamua mimi nianze kukuambia. Maana yake ningeleta kwenye media basi baada ya kupeleka kwenye kamati kuu. Peleka kwenye chombo cha chama.
Lakini hoja kweli imepelekwa. Hoja kweli imepelekwa kutokuwa na imani na katibu mkuu.
Nimekuambia hoja imepelekwa, lakini bado inachakatwa na inapelekwa kwenye halmashauri kuu ya leo. Sasa hoja imepelekwa kweli. Tukimaliza tutawaita, hamtanialika, tutawaita sisi ili tuweze kuwapa kilichotokea.
Mtuambie kwamba kweli hamna imani na Salum Mwalimu, au mtuambie nini?
Kakata simu.
Hoja kweli imepelekwa.
Hoja ipo. Tuhuma zimekuwa ni nyingi dhidi ya Salum Mwalimu kama katibu mkuu wa chama. Wafuasi wengi wa chama cha ukombozi wa umma CHAUMMA hawana imani kabisa na katibu mkuu wao.
Wafuasi wengi.
Wafuasi wengi na sasa viongozi wa secretariat kama vile ukiachana tu na secretariat, kuna wafuasi pia hawa wanachama wa kawaida huku chini.
Kafanya nini? Sijuzi hapa.
Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Vyama hivi, kuna mtu amesha kuniambia inawezekana wafuasi wengi hawajui tafsiri ya siasa. Leo hii ndugu yangu cha kupewa, inawezekana huko kwenye chama A ambacho amfanani kimilengo, kiitikadi, kinini na chama B. Leo hii nikikuona kwenye kikao ama nikikuona una mashirikiano ya karibu na kiongozi huyu, wakati kuna vitu ndani ya chama huku labda hatuko sawa, ninaamini wewe ni miongoni mwa wale ambao labda unauza taarifa zetu. Unaelewa? Sasa Salum Mwalimu hawana imani naye kwa vitu vya namna hiyo. Kwanza kwa namna ya utendaji wake wa kazi. Pili, swala la mapato na matumizi ya fedha za chama.
Hiyo amesema nani sasa hivi?
Taarifa ziko hivyo.
Hizo ni kwa mujibu wa taarifa za zinazoenea huko.
hizo taarifa zinasema. Kwa sababu kama mpaka leo hii wanapeleka secretariat inapeleka taarifa kwenye kikao cha juu cha chama ya kuto kumpigia kura, zipo sababu. Sasa inawezekana ni hizi, wao watakuja kutuambia baadaye, kuja kukanusha sasa hizi taarifa ambazo zinasambaa huko mitandaoni. Na kama ambavyo amesema yeye, ni kweli hoja imepelekwa kwenye kikao. Sababu zinazotajwa ndizo hizi kwamba hawana imani na Salum Mwalimu kwa sababu ya kutokuwa na muwazi kwenye swala la mapato na matumizi ya fedha za chama, lakini matumizi mabaya ya fedha, pamoja kuwa na imani tu ya mlengo wa kisiasa na nini na historia yake namna ambavyo inaonyesha. Kwa hiyo wamepeleka huko sasa, wametupa zigo kwa namna ambavyo chama kinaweza kafanya maamuzi. Tumemtafuta mwenyekiti wa chama, mzee wetu Hashim Rungwe.
Nani? Mzee Rungwe?
Mzee wa Ubwabwa.
Anasemaje?
Mzee wetu tumemtafuta huyo hapa. Shikamoo mzee wangu. Naitwa Mengele kutoka EastAfricaRadio hapa.
Chane baba.
Naam baba. Samahani tumekupigia simu hapa, tupo kwenye kipindi.
Mimi naumwa, mimi niko nyumbani.
Au uko nyumbani? Jana tumekuona kwenye kikao ukiondoka, na tulikuwa tunasikia kikao chako cha chama chako kama mliingia kwenye sintofahamu hivi. Kuna ukweli kuhusiana hili?
Siwezi kueleza chochote. Nenda chamani.
Unaenda chamani?
Nenda chamani utapata maelezo.
Lakini jana ulikuwepo kwenye kikao.
Nenda kwenye chama.
Sakata la Salum Mwalimu vipi mzee wangu?
Nenda chamani utapata maelezo.
Chamani eh? Nimuone nani pale chamani kwa maagizo yako kama mwenyekiti?
Muone Beba.
Bado nafasi unayo?
Ya nini?
Yaani kama chama kinakuamini mzee wangu Hashim Rungwe, na sasa hivi haujatokea kwenye mkutano na unaendelea. Hapo bado kuna nafasi yako mwenyekiti?
Nenda chamani utapata maelezo.
Inamaanisha kama umesusia hivi.
Hashim Rungwe. Hello? Mzee Rungwe. Hello? Pole sana naoma mzee wangu. Hashim Rungwe. Nashukuru sana mzee wangu. Mzee.
Sijui homa ilimshika ghafla yani.
Twende chamani.
Maagizo ni kwamba tumuone.
Jana alikuwepo kwenye zile picha.
Jana zilikuwepo, alikuwepo na
Na kuna video nimeiona asubuhi mtu alinitumia hapa, sababu kuna watu wanaamka wenyewe wanaamini kwamba sisi tunatakiwa wanatutumia kila kitu. Mtu kanitumia video asubuhi WhatsApp hapo.
Inasemekana hata yeye kama mwenyekiti alisusia kikao
Anaonekana kama alikuwa anaondoka mwenyewe kama anasusa hivi.
Hata yeye mwenyekiti inasemekana alisusia kikao. Unajua mzee Lungu amekuwa ni muwazi.
Na picha nyingine moja imetumwa hivi, wajumbe kama wametulia hivi, yani wamezikunja sura, nyuso zao zinaonekana za kufanya maamuzi, wamekaa hivi. Sema jamani, hawa wanataka kuamua nini hawa?
No, sasa kitokea leo hii mwalimu tena naye wamemfurusha ndani ya Chaumma.
Mwalimu mbobevu kama kibao tu, UPDP ipo.
Dhambi ya usaliti bwana ina mizizi mirefu.
Lakini nimemuelewa sana Kigaila.
Kigaila.
Nimemuelewa sana mambo yaliyopo, na hichi ndo watu wengi tunashindwa huwa tuna vyama vingi vinavurugikia hapo, kwamba wakati hoja iko mezani kwenye chama ni ngumu sana kutoa maamuzi ya kuambia watu kwamba hatumtaki fulani. Unaweza kama humtaki nyewe kina Mengele, lakini kamati kuu ikasema huyu mtu bado sisi ni potential kwetu.
Chama ni nani?
Chama ni kamati kuu.
Chama ni
Kamati kuu na wanachama. Ambayo sasa hiyo ile tu Chama ni wanachama.
Chama ni nani?
Lakini
kama wanachama wakutaki unapata walali gani wa kuibunya nafasi?
Huo waraka ni wanachama ama secretariat ya watu kadhaa.
Secretariat ya watu kadhaa. Lakini nyuma secretariat ni wanachama.
Ndicho nitaka kusema pia.
Naelewa sababu hawa si wanawakilishwa.
Wapi tumeona mkutano wa wanachama wa msaki
Hawa wajumbe katika secretariat wanatoka kuna mahali wanatoka kwa wanachama.
kwa wanachama.
Kwanza ni wanachama. Wao wenyewe kwanza ni wanachama.
Hawajazuka tu kutoka mbinguni.
Kwa hiyo tuanzie hapo. Kuwa mjumbe wa secretariat hakuondoshi sifa ya wanachama.
Ndio.
Ili uwe mjumbe wa secretariat ya chama, kwanza ni lazima uwe mwanachama.
Lazima uwe mwanachama.
Lakini pili, ndio sasa hizo nafasi za ujumbe zinagombea kwa sifa ya kuwa mwanachama.
Ambazo unajua kuzipata hapo baadaye
Lakini ukiacha tu ya wewe kuwa mwanachama, hata kule unakotoka kwenye mikutano iliyokupa huo ujumbe, ulichaguliwa na wanachama pia. Kwa hiyo unakuja kwenye kikao cha secretariat si kwa ajili ya kutetea maslahi yako, ni kwa ajili pia ya kuwakilisha sauti zile za wanachama waliokuchagua huko chini ili kuja kuwa mjumbe huko.
Wakati mwingine haya mambo yanavyokwenda, kama ambavyo amesema Kigaila, hoja imepelekwa kwenye secretariat ya chama. Tuhuma kama ni hizo ama si hizo ambazo yeye hajazisema, ila zipo na zinazungumzwa kwenye mitandao huko.
Ambazo yeye hajazisema,
Wacha tusubiri maamuzi ya secretariat watakapoketi na kutoka na majibu, kwa sababu Kigaila ametuahidi kwamba mara baada ya haya ambayo yanazungumzwa, kwanza amekiri hapo, mara baada ya haya ambayo yanazungumzwa, maamuzi ambayo yatafanyika na secretariat ya chama, tutakuja kupata majibu ya hapo baadaye.
Na amesema hatutamuita, yeye atatuita.
Ukisoma saikolojia ya Kigaila katika kuzungumza, kwanza hakuna hoja yoyote ile ambayo mlijaribu kuibua katika mtindo wa swali ambayo amepinga moja kwa moja wala kukubali moja kwa moja.
Lakini alichokubali ni kwamba kuna hiyo hoja ipo.
Kitu pekee ambacho amekiri kwa wazi ni hiyo kwamba kuna hoja na imewasilishwa katika
Ambacho ya kwanza kitu tujue ni kwamba tuanze kwenda beyond, tuanze kufanya maamuzi.
Yani,
Aidha tukae tuwasikilize wao wafanye maamuzi, afu ndo atuletee maamuzi.
mpaka baada ya
Lakini hoja ipo. Sisi tunakaa kwenye hiyo hoja kwamba chama tayari kimeshaanza kuwa na wasiwasi na katibu mkuu.
na wasiwasi ni mkubwa.
kuna mambo mengi ambayo yanaendelea ndani ya chama.
Mbona asisitiza mkubwa, umepima na nini unaona ukubwa?
Kuna mambo mengi sana
Unapomtilia shaka katibu mkuu ambaye ndiye mtendaji wa chama, unanielewa, ndiye mtendaji
Unaona ukubwa wa wasiwasi.
wa
wa
Wa chama.
chama
chama, hakuna shughuli ambayo ya chama itafanyika bila kumhusisha katibu mkuu.
kabisa.
Unaelewa eh? Kama masuala ya fedha zinatoka zina nini, katibu mkuu lazima sahihi yake ionekane pale.
Lakini kuna hoja nyingine tutakuja kuizungumza siku hapa. Uchipukaji wa Chaumma ulivyokuwa wa haraka, tulitegemea kweli uwe na mizizi ambayo haitatikisika kwa kipindi kifupi kiasi.
Kwa jibu lililo bayana, mimi sikutegemea, na niliwahi kuzungumza mahali,
Kwa hiyo ni kawaida kuanza kuona matukio kama hayo, kwa sababu mizizi haijachimbika, yani haijachimbwa, yani kuna namna chama kimeanzia hapa juu, kuna maeneo huku.
niliwahi kuzungumza katika chombo kimoja cha habari kwamba Inawezekana kuna vitu ambavyo chama hiki kilivipuuza makusudi katika mchakato wa kuwakaribisha hawa wadau waliokuwa sehemu ya G55 kama mnakumbuka, ambavyo ndo kwa sehemu vinakuja kuwagharimu sasa hivi.
Kwani Exaudi, Mzee Hashim Rungwe alishawahi kusema nini kuhusiana na makada waliotoka katika vyama hivyo sasa Chadema huko?
Alizungumza vingi
juu ya ambavyo mambo ambayo yalikuwa yanaendelea, kwa sababu sakata la sintofahamu ndani ya Chaumma si hili tu.
Kina Monica Ngala wote waliibuka kwa sababu
hili limekuja kuibuka sasa kwa sababu ya kiongozi huyu ambaye tunamzungumzia hapa. Lakini wakati fulani Mzee Rungwe alishawahi kunukuliwa akisema ni hawa vijana kutoka Chadema huko. Wakati fulani wanaita mambo ambayo si sawa. Unaelewa?
Mzee sasa yuko nyumbani.
Mzee kwa mujibu wake Hali yake Hali yake si nzuri.
saa 2 kasoro. inaanza saa 3 sana. Sasa bwana naenda baadaye labda. Wanafanyia wapi niende leo nikae hata pale nje tu.
Maana mpaka zile picha za jana walikuwa kwenye ofisi za chama chao.
Ngoja niende leo.
Kwa hiyo nenda kale mingo pale.
Niagize kinywaji kwa nje pale.
Mimi nafikiri mambo kama haya yanapotokea katika vyama vyetu vya siasa ni vizuri pia yakafundisha vyama vingine katika kuchukua maamuzi, hasa inapokuja kwenye kukaribisha wanachama wapya, hasa hasa wanaokuwa na profile za aina hii ya kina Mwalimu, kina Kigaila, kina Munisi, kina John Mrema na kadhalika katika vyama vyao. Ni vizuri kuna funzo kubwa la vyama vyetu kujifunza, kwa sababu hiki pia kimetokea kwa ACT Wazalendo walipomkaribisha huyu mheshimiwa Mpina baada ya kutoka CCM. Ilizusha mgogoro wa aina, na hata ndani ya Chaumma pia utakumbuka baada ya hawa viongozi kuja wakapewa nafasi hizi nafasi zilikuwa zinashikiliwa na watendaji wengine.
Na watu ilibidi waondoke.
Na kuna watu waliondoka, na katika uondokaji huo baadhi walionekana kutoridhishwa na kuondoshwa katika nafasi hizo. Ilikuwa hivyo ndani ya Chaumma, lakini pia ilikuwa hivyo hata ndani ya ACT. Kwa hiyo hivi vitu wakati mwingine kwenye vyama vyetu vinapaswa kuleta funzo ya kwamba tunakaribishaje hawa watu.
Bwana, sisi tukutane chamani. Tukutane chamani baadaye. Ndani ya chama baadaye huko. Mwenyekiti kalala.
Kwa mujibu wa taarifa sasa, pamoja na yote, kwa sababu kikao kilienda mpaka nyakati za usiku, kikiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho cha Chaumma Taifa Hashim Rungwe.
Okay.
Ikielezwa kuwa katibu mkuu Salum Mwalimu aliondoka kwenye kikao baada ya taarifa kumuhusu kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, huku ikiwa haijabainika moja kwa moja kama atarejea tena kikaoni au la. Hiyo ni kwa siku ya jana. Sasa je, leo, kwa sababu secretariat inaendelea leo, ataonekana Salum Mwalimu ama atasubiri maamuzi dhidi ya tuhuma ambazo zimewasilishwa na wajumbe wa secretariat?
Tukutane chamani. Tukirudi hapa ni news update.